Mahali popote mlipo, ninawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Naitwa mchungaji Pastor David Kiongo, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ni mwema. Na hudumu na kanisa la Victory, tuko pale Thika, mahali kunaitwa Witeithie. Ukiwa natoka Nairobi, ukiwa natoka Thika, mahali Metropolitan imefika, ukishuka mahali kunaitwa Witeithie, uchukue boda boda ama uko na gari yako, uliza barabara ya kuingia Maraba. Kuna vibao tumeweka signboard za kukuleta mpaka kanisani. Ukifika mahali kunaitwa Maraba Shopping Center, uliza kanisa la Victory kwa Pastor Kiongo. Tuko hapo center. Mahali utauliza tu utaambiwa ndio hiyo kanisa. Kuja tuabudu, naye Bwana atakubariki na kutenda mema. Fungua nami kitabu cha Danieli 1. Kitabu cha Danieli 1, na Bwana atakubariki na atakutenda mema. Danieli 1, nataka nisome mstari wake. Mstari wake wa 8, alafu tutaenda katika Danieli 2. Nitakwambia tutasoma mstari wa ngapi. Nimekwambia Danieli 1, nitasoma mstari wake wa 8, alafu tutaingia katika Danieli 2. Nimekwambia nataka kunena roho wa faida ya kutojinajisi ama kutojichanganya. Wakati kama huu, wapendwa, watu wengi watajichanganya. Wakati watu wengi watajichanganya. Unajua kanisa watu hawaendi kanisa. Rĩu nĩ andũ mekwagana piũ. Sababu watu wengine ni kama kondoo, ni kama mbuzi. Na ndiposa Yesu akasema, na ndiposa Mungu amesema, akasema ya kwamba nimewaacha kama kondoo ama kama mbuzi katikati ya mbwa mwitu. Sasa wale kondoo ambao hawajasimama saa hii ndio wakati wanajichanganya. Baada ya korona kuisha, utapata kanisani wasichana wamebeba mimba, watazaa korona mingi, watazaa tutoto tu korona twingi twingi, itakuwa matokeo ya korona. Lakini nakuomba Mkristo uliye hapa, ninakuomba mtu wa Mungu unayenisikia, usikubali kujichanganya, hata kama hali hii itaendelea na kuwa gumu, usijichanganye. Jeriwawa jiko karibu sana. Welcome in the presence of the Lord. Usikubali kujichanganya. Nataka nikuambie kuhusu Danieli na vijana wengine waliokuwa nao, Shadrach, Meshach na Abednego, ambao hawakukubali kujichanganya, hata kana kwamba waliletewa chakula nyororo wa kule, walikataa, walichagua kukula mboga, ndiposa wasije wakachanganya nafsi yao, wasije wakachanganya. Watu wengi watatolewa katika ndoa yao sababu ya njaa, sababu mume hayuko kazi, hakuna pesa. Kuna watu watauza wokovu wao chakula ya tumbo. Kuna watu watauza wokovu wao chakula ya tumbo. Naomba Mungu akusaidie usiwe mmoja wao. Si useme amen. Nimekwambia jambo hili Mungu alileta ndiposa kanisa lichungwe na lisimame. Kanisa lichungwe, lichungwe na lisimame. Praise the name of the Lord. Biblia inasema hivi mstari wa 8 katika Danieli 1. Lakini Danieli aliazimu moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi kwa chakula cha mfalme wala kwa divai aliyokunywa. Basi akamuomba yule mkuu wa matowashi ampe ruhusa asijitie unajisi. Danieli wameshikwa kama mateka, wameletwa katika nchi ya Babuloni, na walipoletwa mfalme Nebukadneza akaamurisha walishwe chakula kwa miaka 3, na walishwe chakula ambacho mfalme alikuwa anakikula. Na watakapomaliza kukikula kwa miaka 3 watatoka mbele ya mfalme na wataanza kufanya kazi yake kama wasimamizi, kama wasaidizi wake. Hivyo akachagua waweze kulishwa chakula ambacho yeye alikuwa anakikula. Danieli alipopiga magoti, maana katika kila jambo ni vizuri kupiga magoti. Hata unapopewa pesa na mtu, unapozishika ziombee. Tiga gucirugagira ta murugu. Kiuga ni munyaka wakwa, ni munyaka wakwa mundu wa Ngai, ni munyaka. Si munyaka. Chochote kile ambacho katika maisha hii haina bahati, chochote kile unakipokea kwa mikono yako kiombee. Unaposhika mshahara wako uombee. Hata kabla hujatuma fungu la 10 kwa mtu, kabla hujapeana fungu la 10 wala kutumia wazazi wako pesa, ziombee na ushukuru Mungu. Maana ni vizuri kufanya kama vile Biblia inatuongoza. Maandiko inasema alipo Sikia ya kwamba mfalme amesema walishwe kwa siku kwa miaka 3, wakule chakula cha mfalme pamoja na divai. Yeye aliamua hapana, katika maisha yangu sijawahi kunywa divai na sitaikunywa, sitaionja, nikunywa njohi. Thaa ici kũrĩ ahonoki me quarantation, wĩra wao no kũnyua, kazi yao ni pombe. Walisahau hata kama wameokoka. Mwana ni lazima usukumwe kila Sunday ukakumbushwe umeokoka na pasta. Pasta ndiye amekubebea wokovu wako, mpaka kuomba haujui, nginya kuhoya no ũtongoririo. Rĩrĩa tũkũhoya tugaga nĩ tũcokerei kanitha. Rĩrĩa tũkũhoya tugaga Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩkĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we. Ndũrĩ kĩndũ ũngĩhotera onake, hakuna jambo unaweza. Pasta akikufa unakufa ama unarudi kwa dhambi. Wapendwa, Danieli akaamua hapana, sikunywi wala sikuli wala sikunywi, na amesema ya kwamba akakata kauli ya kwamba sitajinajisi na mambo yaliyo. Nami nataka nikwambie faida na baraka iliyoko katikati ya wale watu ambao hawajinajisi. Leo hii nataka nikutangazie, sababu hatuingii kwenye kanisa. Kuna watu wameanza kuvaa kama kinyangalika. Juzi nimekutana na mwingine nimeshangaa, amevaa nguo sampuli ya mkate nusu. Ukarigwo nĩ kĩrenda kwendia, ukarigwo nĩ kĩrenda kwendia, na nginya ndoe design cia nguo nĩ iria andũ mekĩraga. Kuna watu wanavaa nguo inawafit, kuna watu wakivaa nguo fupi katika maisha yao inawakaa. We no wĩkĩre nguo ngũrũ, no wĩkĩre nguo unaweza kaka, no wĩkĩre gakuo kangĩ gakuhĩ we wane ngũrwe hakĩtwo rangi mũirũ. Maana haujui na ni kujifundisha, unataka kujifundisha, unataka kujinajisi. Kwa nini? Hata kama kanisa zimefungwa, mbingu haijafungwa. Mungu anakuona katika shughuli yote unaofanya na katika kila kitu unakitenda na katika kila jambo unalitenda. Maandiko inasema, akasema Danieli na akamkuta aliyokuwa anasimamia, akamwambia ya kwamba ninakuomba unikubalishe nisijinajisi. Oh my God, I need this character of Daniel. Nakuomba usinikubalishe, naomba tu, sitaki nijinajisi na chakula cha mfalme ambao sijui kinatoka wapi, wala divai inatoka wapi, sitaki nikunywe. Na walikuwa wanne. Maandiko inasema namna gani? Tusikie. Biblia inasema hivi pale chini, basi Mungu alimjia Danieli kupata kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matoashi. Wakati wowote unapokata kauli ya kusimama na utakatifu, wakati wote unapokata kauli ya kuenda na njia inayofaa, kitu ambacho kinafanyika katika maisha yako, Mungu huingilia katikati yako na ile ambayo na kauli ambayo umeifanya. Unielewi? Praise the name of the Lord. Ninasema hivi, wakati ambapo unakata kauli na kusema ya kwamba mimi sitajinajisi, sitachukua mume wa mtu, sitachukua mke wa mtu, ndiposa nilale naye sababu ya faida ya kipesa. Mungu anakata kauli, na Mungu unapokata kauli, Mungu hufuata kauli yako, na kauli yako anapoifuata, Mungu hukutumia mtu atakaye kusaidia kusimama na matatizo ambayo yalikuwa yanakuandama. Ngai okaga ũtanakua, Ngai okaga mũtu ũtanathira nyũngũ. Oh God, Ngai okaga ũtanatahwo. Rĩrĩa mũgũtahi okĩte gũkwĩra mũthuri waku, bwanako alikuwa na deni nami, alikuwa na deni na mimi, na sasa nataka nichote watoto wako, sababu inaonekana mama hauwezi unilipa. Huyu mtu alikuwa amekujia hii deni, hakuwa anataka watoto, kuna kitu kingine alikuwa anataka imebebwa na mama. Wacha tusemezane ukweli. Ni vizuri naambia Mungu akupe ufunuo wa Biblia. Ciana ng'ima rĩ, atahaga atware kũ? Tumwambiane ukweli. Kuna watu wanangoja pasta akufe wachukue bibi yake. Na ukichunguza sana ni wazee wa kanisa, ni watu wa pagani. Wacha tusemezane ukweli. Watoto alikuwa anakujia apeleke wapi? Kwani ni watoto alikuwa amempa deni? Mimi leo ukiwa na deni yangu nikufe, Usikuje kuitisha bibi yangu deni, hajui tulipatiania na wewe wapi deni. Deni na huyu mtu alikuwa ni mhubiri. Bwana asifiwe. Sijui kama nanenea mtu. Kwi mundu wetagirira muthuri waku akue. Oke cerithie ria mbere uguo. Oke akwire ndĩrenda gũcenjeria barubu ĩno. Barubu ĩno ndĩrenda gũcenjeria. Nawe okorwo wĩ mũtumia mwaganu ũkamwĩra ĩ njenjeria ona ya na thĩiniĩ rĩ, thiĩ ũkinye ũrĩrĩ ona ya thĩiniĩ nĩ hĩu. Ona ya na thĩiniĩ nĩ hĩu. Ũgacenjerio barubu ĩ ya mbere, ũgacenjerio ya riko, rĩu ũgacoka ũkaingĩra ũgacenjerio ya bedroom. Ya bedroom yacenjio mũkahinga. Na hapo ndipo tulipo. We are there. We are there. Na sijui itafanya nini, maana neno hili ni kubwa. Nataka tutoke Danieli hii moja tuende mbili. Nikuonyeshe upako na nguvu na mazao ya kutojichanganya. Barubu niki? Barubu niki? Ũtangĩhota kũrũgama metha-inĩ mũtumia ũyũ ũcenjie. Ti mũthuri wakwa e rũgendo. Alienda, ameenda safari. We na maraya marĩa mabangĩte raini taũni, marĩa ndĩrekĩrire woro-inĩ yakwa, kuna malaya niliweka kwa raini yangu. Wewe na tofauti na hao malaya ni kitu kimoja, sababu wewe uko kwako na unasema umeolewa. Nyina wanyu yule ambaye amenena katika kitabu cha Ufunuo, na niliwahubiria hayo maneno, the spirit of Jezebel. Those people who can remember that. There is a time I was talking about spirit of Jezebel. Amen. Hapana, kama ninaongea ukweli niambie nimalize ibada tutembee. Niambie tu nimalize na maombi. Kama naongea uongo, nimalize tu na maombi tuende nyumbani. Sisi nakuona hapa. Mungu akubariki. Praise the name of the Lord. Tofauti ya wewe na hao ni nini? Barubu. Hauwezi ukabadilisha barubu. Uliona vidada vikubwa vikubwa, vidada vipagani pagani, vidada vimesimama kwenye mitaa na mahali wamesimama dunia hii inaisha bwana. Mahali wamesimama hapa kuna mlango wa kanisa. Haria marahurira thuguri wa migunda itari taito. Broti maguta maguta itari taito. Na citiri na broti icio ndacirwo ti maguta. Broti icio ni mbuthu mbuthu, ni riera riera. Wale waliona hiyo video katika wall yangu nilikuwa nimeweka. Hizo plot ukiangalia tire ciitagwo maguta, icio ni broti riera riega, gute gute, gukua gukua, guthira guthira. Danieli akasema sitajinajisi. Sitajinajisi, Danieli akasema. Sitajichanganya wala sitajinajisi. Na akamuomba mkuu aliyekuwa anawasimamia wale vijana, naye akamwambia ya kwamba siwezi nikakubali jambo lile, maana mfalme akisikia vile, baada ya siku hizi mtokee, mtokee mkiwa mmeparara, mfalme ataamurisha nichinjwe kichwa, kichwa kando na mwili kando. Lakini Mungu, Biblia inasema Mungu akampa kibali Danieli kwa yule mtu, akakubali. Naye Danieli akamwambia, sitaki utujaribu kwa muda mrefu, nataka tu kwa siku 10 utukubalishe wale wengine tuliowekwa nao wakule kile ambacho watakikula, lakini sisi tunaomba tukule tu mboga. Akakubali. Biblia inasema siku 10 zilipo, sitasoma hapo ndiposa na kuhubiria hivyo. Siku 10 zilipoisha, maandiko inasema walipotolewa na yule mkuu, akawaangalia, akaona akina Danieli wakiwa wanne, Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego, walikuwa wanang'aa nyuso zao ni kana kwamba wamepakwa mafuta. Walikuwa na tofauti na wale watu ambao walikuwa wanakula nyama na divai. Nataka kukuambia kitu kigani hapa, kuna ufunuo. Divai ni afya yako huwa inaharibu. Divai, pombe, upagani, sigara inaharibu afya yako.
Kwa nini wale waliokuwa wanakula nyama, walikuwa wanakunywa, wanakula maini ya kuku, wanakula maini ya ng'ombe, wanakula maini ya mbuzi, wanakula maini ya nguruwe, mbona hawakuwa wanang'aa siku 10 zilipoisha? Lakini Danieli wakiwa wanne waling'aa kuwaliko. Ni kwa nini? Sababu Mungu huingilia katikati ya kauli unayofanya. Wapendwa, tuache kujinajisi na mambo. Kanisa limejaa unajisi. Kanisa limejaa dhambi. Kanisa limejaa mawaa. Kanisa mpendwa, dakika hii nimekuambia ni Mungu tu atusaidie, kana kwamba tutakuwa na washirika kanisa zikirudi. Sijui, I don't know. Sababu wakati huu ni wakati wa Kristo atabeba mimba wakitoa. Mimba mingi ile itatolewa na Wakristo. Itatolewa na Wakristo. Ni sababu kwa nini? Wengi ni lazima waende Jumapili wakalishwe. Na hiyo upagani nilikwambia, hiyo upagani ya kuita pastor ndiye baba yako. Kila kitu ni yeye. Baka mtoto akigonjeka homa huwezi poa, huwezi omba. Hiyo ni upagani. Una nguvu na uwezo. Biblia inasema una nguvu na uwezo wa kukanyagia shetani chini ya miguu yako. Chini ya miguu yako. Mbona tuhubiri injili ya kudanganyana? Jana kuna dada aliniuliza swali, sijui kama ako hapa. Nitamjibu on behalf ya wengine. Akaniuliza, pastor, sijalipwa kwa miezi 3. Na nasikia ndani ya moyo wangu nina shida sana sababu sijatoa fungu la 10. Lakini kuna rafiki yako nataka nimkope fungu la 10 nitoe. Nikamwambia usidhubutu. Maana unapokopa mtu pesa ulete fungu la 10, hata niziombee, baraka haikuji kwako, baraka inaenda kwake. Bwana asifiwe. Enda kwa mtu mwingine umwambie hivyo. Atakwambia nenda kwa banki, kopa haraka, tuma. Atachukua loan, atachukua kwa mwerezo. Sababu kanisa ambayo tulio nayo sio kanisa inayotafuta mwili wa Kristo tena. Tuna kanisa ambayo imekimbizana na kile kinachotoka ndani ya mifuko ya watu. Ndiposa dunia imejaa shida na matatizo. Pesa hakuna mahali inakupeleka. Enda Italia. Nashukuru mwalimu Simon leo alinitumia picha. Pesa zimejaa Italia barabarani. Wamekwisha ona ukiwa na pesa ni bure. Nchi imeingia katika ghadhabu, imeingia katika matatizo, pesa zao zimejaa barabarani. Sema amen. Sema amen. Mpendwa, bora usifichwe chini ya damu ya Kristo Yesu, chini ya neema, chini ya mkono, chini ya utukufu, chini ya kibali, chini ya uwezo, chini ya mamlaka. Kuna Mungu ambaye anafuata kauli unayoifanya. Ukikata kauli ya kutojinajisi, oh God, my Father, my God, ukikata kauli ya kutojinajisi, kauli unayoifanya Rusi Mbugua, Mungu anaandamana naye, Mungu anafuatana naye, anaandamana naye. Kenya kumekuwa kumeingia Kenya hii, Mungu anaweza achilia kombora mbaya Kenya hii. Acha nikwambie, ukiwa Kiambu, Sari Evans, najua utajua, ukiwa Kiambu kuna mahali kunaitwa Shiada. Uliza mwinjilisti rafiki yangu Maseno Ongari atakwambia. Kuna mahali kunaitwa Shiada. Kuna wakati moja nilikuwa nimetoka kupatia wamama chakula pande hizo za huko Ndeiya. Nikirudi nikawaonyesha majani mahali maridadi kweli kweli, kama mnaweza kumbuka kitambo wewe, miezi kama 5 imeisha hivi misita. Nikawaonyesha majani mahali pazuri sana. Mahali pazuri. Kama unaweza kumbuka, kama unajua hiyo sehemu unaweza niambia. Sasa huko ndio watu wanaelekea Sunday na magari. Wanaenda wanaweka magari parking. Wanaweka magari parking. Wakimaliza kuweka magari parking, wako na mivinyo, chupa ya pombe na gari za kila aina zimewekwa. Hata hiyo mambo ilikuwa hata kwa news. Wanarudi wanaingia kwa majani. Katika ile majani kuna tunjia tumepita. Tunjia tumepita ndani ya majani. Tunjia tumepita ndani ya majani. Kuna mtu anasema najua hiyo place, Kathy Samuel, God bless you. Wamebeba condom. Dada anakuja anasimama mbele, anavua trouser ama anainua nguo. Mtu mwanaume aliye na akili timamu anasimama nyuma yake. Wanafanya mambo ambayo siwezi nikayataja katika madhabahu hii. Wewe unafikiri ni selfie wanapiga?
Kumbe kuna shughuli wanayoimalizia, kuna shughuli wanayoifanya. Wakishamaliza kondom ndio zinaokotwa huko kwa majani. Wanawapea kazi ngumu watu wanaofanya kazi ya kulimia majani, na hiyo majani ndio inachumwa, tunapelekewa kwenye kiwanda ya Kalilana, inatengenezwa. My God, tunakunywa kitu ambacho kimelaaniwa. Hiyo mambo ilikuwa mpaka kwa news. Wapendwa, badala ya watu wakimbie kule wakalilie Mungu, wanaona ni high time ya kukutana kwenda kutenda dhambi na kufanya unyajisi. Usikubali kujinajisi, maana Mungu atafuata kauli yako. Oremi Mwaragania, God bless you so much. Amen. Mpaka nimefikiri sitawahi simama hiyo sehemu. Nimefikiri sitawahi simama hiyo sehemu. Na unajua masaa yangu imeisha. Bwana asifiwe sana. Maandiko inasema pale chini unaposoma ya kwamba 17 nitasoma pale niruke kuruka. Basi kwa habari za hao vijana wanne, Mungu aliwapa maarifa na ujuzi katika elimu na hekima. Danieli naye alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto, hata mwisho wa siku zile alizoziagiza mfalme za kuwaigiza mkuu wa matoashi, akawaingiza mbele ya mfalme Nebukadnezari. Naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Hao ndio majina yao waliopewa na Shadrach, walipewa majina hao na mfalme Nebukadneza. Lakini mfalme, majina yao yalikuwa ni Shadrach, Meshach na Abednego. Haya majina walikuwa wamepewa na mfalme Nebukadneza. Maandiko yanasema ya kwamba mstari wa 20, na katika kila jambo la hekima na ufahamu uliowauliza mfalme, akaona kuwa walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Ushike hapo, ushike huo mstari sana. Underline, wale wanaandikanga note, underline that one na uweke bracket, uweke open bracket. Hayo maneno uya underline na uyaweke kwa open bracket. Nirudie huo mstari ndio uujue. Mstari wa 20. Na katika kila jambo la hekima na ufahamu aliyowauliza mfalme, akawaona kuwa walifaa mara 10. Usikie, walifaa mara 10 zaidi ya waganga na wachawi waliokuwa katika ufalme wake. Tena Danieli huyo akadumu huko hata mwaka wa kwanza wa ufalme wa Koreshi. Tumemaliza hapo. Wacha tu niguzie chapter number 2. Maana mahubiri yangu ilikuwa chapter number 2. Pale nilikuwa tu naguzaguza. Jina Bwana litukuzwe. Ujumbe wangu uko hapa chapter number 2. Biblia inasema hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadnezari, aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwasha. Ndipo mfalme akatoa amri kuwaita waganga na wachawi na washiri na Wakaldayo wapate kumwelezea mfalme ndoto zake. Basi wakaingia wakasimama mbele ya mfalme. Ameota ndoto, na ndoto hii imefanya mpaka usingizi umpotee. Akatoa amri, sababu ni mfalme, waitwe manabii wote washuke. Na hapo manabii wa uongo ndipo walipojulikana. Na hapo ndipo nakwambianga manabii wa uongo, kitu wanapenda kwako ni pesa. Kuna kitu kingine? Ukue bila kitu, kuna unabii utapata? Akatangaza manabii waitwe, wachawi wote, mpaka wale wanasoma mkono, the magicians, wakaitwa, mpaka magavana wote wakaitwa. Walipoitwa, mfalme akasimama akiwa na hatari kubwa, maana walizoea kumdanganya. Walikuwa wamezoea kumdanganya, wanaenda wanamwambia mfalme, Kirikaka, kirike, kirikuku, Bruna Njagi. Mfalme anarudi kwa kibeti, anatoa donge nono, anawalisha. Walikuwa wamezoea, mamenyerete kumuhura kakara, lakini sasa akihurwo kakara nginya akimenyera. Mara hii akawaita, akawaambia, leo nataka mjue ni mimi mfalme Nebukadneza, nataka muniambie ndoto ambayo niliota, na kama sio hivyo mnachinjwa leo, nyinyi wote mnachinjwa. Reke ngwĩre anabii magĩtorio, makĩhutio harĩa ho, makigeria kuga haya aya matum tambo wa chuma check me he gĩkĩaga makimera ndirataũkwo nake kawambia hapana, sielewi na sijui wala sigundui. Wakambembeleza, akamwambia mfalme, tunakuomba ya kwamba utuelezee ile ndoto ambayo uliota, na utakapotuelezea mfalme, nasi tutakuwa na ujuzi wa kukuweza ni kuambia maana yake. Akimera ndamwira atiriri, nimewaambia hivi, nimeishi kuwaambia zile ndoto nimeota, na mumenizoea kukula pesa kama vile wewe umezoea kupatiana pesa, kupatiana ng'ombe, kutuma mamilioni. Sasa angalia familia yako inakufa, ni kumalizika inamalizika. Umezoea kutoa pesa kwa watu ovyo. Sio watu wote wanabeba Biblia ni wahubiri. Nani alikuambia? Kuna wengine wanabeba Biblia kwa briefcase na suruali ya ndani na vest ya kubadilisha kesho na kesho kutwa, mahali anazunguka akitafuta pesa akidanganya watu. Habari hii habari hii, kupata mtu mstadi kwa hii habari, mtu anayekwambia achana dhambi, mtu anayekwambia twende mbinguni bila hela, oh, utazunguka. Wakaitana tena, wakaitana. Mara ya kwanza wachawi kupendana na manabii. Ilikuwa mara ya kwanza manabii kupendana na wachawi, wakaitana magithũca mbũgũ, makĩra nĩtũgerie iria mũico, makĩrana kang'ethe karai mwena ũyũ, we wangwana wangwana, wangwana ikarai mwena ũyũ, kalumanzira kapande hii, makĩra nĩtũgerie rĩngĩ, wangwana, haya matum mtambo wa chuma check me hii gĩkĩrega. Hebu sikia vile kulienda. Inasema ya kwamba mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika hata nijue tafsiri yake. Ndipo Wakaldayo wakamwambia mfalme kwa lugha ya Kiaramu, e mfalme, uishi milele, tuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Vile ambavyo mnaendanga mnaulizwa kwanyu nĩ kũrĩ Wanjikũ, o ũrĩa ũramenya biũ. Ona tokorwo cũcũ wa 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 cũcũ wanyu etagwo Wanjikũ, ũkauga ĩ nĩ kũrĩ mũtu, ĩ nĩ kũrĩ ndungata ya Ngai, nĩ kũrĩ Wanjikũ ũrutĩte ritho ũguo wothe rĩhana rĩa nduthi, ona ndũrabucia, ũrutĩte ũguo ta rĩa nduthi rĩhana mũrũgũ. Kwanyu nĩ kũrĩ nyũngũ ya maĩ? Ona mami kwasa augaga nyũngũ ĩyo ndĩkanage maĩ tondũ nĩho atagĩria baba maĩ na ndindĩko. Nyũngũ-inĩ ĩyo thĩ wayo nĩho ndĩrona hena ituthũkĩro rĩa mũthiro wanyu. Lakini siku hii walikuwa wamepatikana, siku hii walikuwa wamepatikana mpendo. Te mtambo wa chuma wori mimi mwaragania, God bless you so much. I am a tomb adafra mekagogu adafra kadafra I am a tomb mtambo wa chuma check me gikirega mbuthi ikirega wangwana makirega wangwana. Mfalme akawaambia leo na wachinja na waua. Na siku ya nami natangaza hata mimi nikiwa katika chini ya uwepo wa Bwana, siku ya ufalme wa giza, siku ya ufalme wa giza, dunia hii na Kenya hii Wakati wa kumalizwa na Mungu ni sasa. Amina. Hebu sikia, wakamwambia tuambie. Mfalme akajibu akawaambia Wakaldayo, neno lenye limeoniondoka, msiponijulisha ile ndoto na tafsiri yake, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa njaa. 6. Bali kama mkinionyesha ile ndoto na tafsiri yake, nitawapa zawadi na thawabu na heshima nyingi. Basi nionyesheni ile ndoto na tafsiri yake. Wakajibu mara ya pili wakasema, mfalme, na utuambie sisi watumishi wako ile ndoto, nasi tutakuonyesha tafsiri yake. Mfalme cukari ũkĩhaica. Najua kila kitu ya upuzi kama kwenda kucheza na Uhuru. Uende tu State House, atumane mapasta wote twende, mtu yeyote, askofu, pasta, kila kitengo twende. Lakini hata yeye mfalme, ndipo maana nilikuwa nimekuambia ushike ule mstari wa sana, nilikwambia ushike sana. Aliangalia akaona ya kwamba Shadrach, Meshach na Abednego na Danieli wako na maarifa na ujuzi kuliko wachawi wote na watu wote mara 10, lakini hakuwaita na hawafanyii hesabu. Maana watu wale ambao kwa kweli huwa hawafanyiwi hesabu ndio wanakuanga na suluhisho ya mambo. Katika familia yenyu unaweza kuwa ya kwamba haufanyiwangwi hesabu, wala hakuna mahali unahesabiwa, lakini ni wewe umeshikilia, ni wewe uti wa mgongo wa ile familia. Mary Thampo, God bless you. Wageshimagi, God bless you. Lians Lins, hallelujah. Akawaambia sasa mnanichezea. Thakame ĩkĩhaica, cukari ũkĩhaica, na cumbĩ na gĩtũngũrũ ciothe igĩtukana cia mũthamaki. Akasema nini? Hebu sikia. Aha. Mstari wa 8. Mfalme akajibu akasema, najua hakika ya kuwa mnataka kupata nafasi kwa sababu mumeona ya kuwa lile neno lenyewe limeniondoka, mumenizoea. Lakini msiponijulisha ile ndoto, iko amri moja tu iwapasavyo, maana mmepatana kusema maneno ya uongo na maneno maovu mbele yangu, hata zamani zitakapobadilika. Basi niambieni ile ndoto, nami nitajua ya kuwa mwaweza kunionyesha tafsiri yake. Akawaambia, mumenizoea kuniambia uongo, menyerete kundagũrĩra, mumezoea kuniragũrĩra, mmezoea, mumenizoea, mumenizoea, mumenyerete, mumenizoea kuniambia uongo. Hivyo mfalme hata yeye akawa na tafakari, kumbe watu hawa wamekuwa tu wakimdanganya. Hata wewe ninakuombea siku ya leo ukuwe na tafakari na ukuwe na tafsiri. Ni mara ngapi wewe unayeniangalia, ni mara ngapi umedanganywa na manabii wa uongo? Kama mfalme Nebukadneza alikuwa na mazoea ya kudanganywa, ni nani hawezi akadanganywa? Utajiri wako wote umeisha, ng'ombe uliuza ukapea mtu nabii, eti ni nabii. Shamba ulipea nabii, bibi yako ulipewa nabii, watoto wako ulipewa nabii. Sema amen. Mfalme akajua hapa, wakaona ni kubaya. Kama ni wa ukweli, mbona walishindwa? Mbona walishindwa? Nataka nikuonyeshe utofauti wa manabii wa kweli, wa mahubiri wa kweli, wale ambao hawajajinajisi na wale ambao wamejinajisi. Muda wangu naona hautaniruhusu. Muda wangu naona hautaniruhusu. Wacha niwaulize kama tuendelee kesho ama mnataka namna gani, maana mko hapa. Hilo neno haliwezi likaisha. Muda hauniruhusu.
Nimekwisha pitisha na dakika 10 na dakika 20, maana saa 8 imebakisha dakika 10 peke yake, na sitaki tukoraid na wale wengine wanaoingia ibada masaa mengine. Nimefikisha mstari wa ngapi? Nimefikisha mstari wake, tuseme tumefikisha mstari wa 10. Naomba tuendelee kesho, tumalizie kesho neno hili, maana halitaisha. Ni neno liko na uzito, liko na uzito. Helen Wangeshi alionyeshwa cha mtema kumi, anasema namna hiyo. Princess P Jenga unasema to be continued as exactly. Bwana tukuzwe. Mwari wa Wangũi, haiwezi kaisha, haiwezi kaisha. Hata saa 9 nitakuwa hapa na sitaki tuendelee kesho, na waomba amen. Maana nataka nikufunze, sitaki nipite tu kupita, nataka nikufunze, maana kufunzwa Roho atakapokufunza utakuwa na ufunuo wake, na kuna Mungu mtu atakombolewa, na kuna familia itakombolewa, na kuna jamii itakombolewa. Maana nilikwambia tulianzia na neno kuto jinajisi. Wangeshimagi kuto jinajisi. Kuna matunda Grace Kim ya kuto jinajisi. Nyabra Waigwe, kuna matunda ya kuto jinajisi. Sophie Joe Mchoki, kuna matunda ya kuto jinajisi. There is that great blessing ambayo inakufuata usipo jinajisi na mambo. Unaona, wameshindwa, wameshindwa. Mtu anakutoa eti anakuja kuweka mairisi kwako, kwani alikuwa ameweka? Ni tuombe Mungu kama kunayo mambo ayayeyushe na ayatoe na yaishe, sababu kuna Mungu anayetenda. Ni wapi uliona katika Biblia takatifu? Na wapendwa, tuache kujiangalia, tuache kusoma magazine, tunalinganisha na Biblia. Katika kuhubiri kwa Yesu, katika kuhubiri kwa Danieli, katika kuhubiri kwa Musa, katika kuhubiri kwa Joshua, ni wapi uliona wameenda kwa nyumba ya mtu kutoa mairisi? Wacha tuongee ukweli, wacha tuongee ukweli. Ti Mungu amenitua nikuje nito. Wacha nikwambie kitu kimoja. Na I think Maina Francis ako hapa, Maina Francis ako hapa atakwambia. Nilipata kijana mmoja tulikuwa tunasoma na yeye, akafunga kilemba, akageuka kuwa Mkorino. Na mimi sisemi Wakorino ni wabaya, wazazi wangu ni Wakorino. Ana time usiku katika kijiji cha kwetu Thendego, ana time usiku na kule chini, wakati watu wamelala, anakuja usiku, anaenda kwa shamba, mayai matumbi akahaka GV ya purple, matumbi akahaka GV, anaweka GV, alafu anatafuta panya, anakata mkia zote, anaenda kwa shamba, ana mark sana sana ni wapi, anachimbua. Wakati kama huu mashamba yamelimwa, hawezi ukajua. Anachimbua shimo, anaweka yale mayai ya GV na manyoanyoa ya nywele na mkia ya panya, anafunika. Kesho yake anakuja anasimama kwa barabara, amevaa ngunia, anasema andũ a itũra rĩrĩ gĩthaka nĩ kĩanĩtie mbwe. Oh, hallelujah. Gĩthaka nĩ kĩanio mbwe, mũgũnda ũyũ oh, nĩguo Jehova, nĩguo, oh hallelujah, nĩguo Ngai, nĩguo Ngai, mũgũnda ũyũ he kĩndũ gĩthike. Nakwambia anaingia. Andũ arĩa mahothaga ciringi 30 kanitha, ndamakire mũno. Maina Francis, you can confirm this one. Tulikuwa na Maina Francis, unaweza confirm. Andũ arĩa mahothaga ciringi 30 kanitha, andũ arĩa mahothaga kĩbaũ, andũ arĩa matangĩnengera mũhunjia 100 akanyue cai. Ngai rĩrĩa athire akĩruta indo icio ũguo agĩũka nacio, akĩmera indo ici tũngĩcinĩra haha ndogo ĩno nĩ kũraga ciana cianyu. Indo ici nĩ ngũthiĩ kũitwara o iria-inĩ rĩa Mombatha kũrĩa ciumĩte, na ngwenda mũndũ Ũkumagaria ndungata ya Ngai na ciringi ngiri. Woi, atumia marogaga ta mũrũgũ. Niuliza mambo nitakupa. Marogaga ta mũrũgũ makĩruta ngiri nyondo-inĩ ũguo. Mũndũ ũhothaga ĩtano ũguo ndarĩ akĩria ĩtano, na ĩtano ĩyo ka ĩmĩhihinye ngingo hakuhĩ ĩrĩre ũguo. Ĩtano ngiri nĩcio ciaragia. Nikiwa hapo nimesimama, najua tulikuwa tunasoma na yeye, na akiniona anainama sana. Mimi hakuhĩ ndĩmwĩte rĩtwa rĩake nĩmwe, ma Ngai nĩ ũhenirie andũ mũno. Aumire hau na makĩria ma ngiri mĩrongo 60. Pengine wewe ushawahi ingia, we toko nĩ wĩingĩrĩte gĩterenge-inĩ kĩu, pengine ushawahi ingia, na ukionywa na pastor hauonyeki, kihubiriwa simama utakatifu hautaki. Bwana asifiwe. Mungu atusaidie, wacheni tuombe. Baba mwema, mfalme wa mbingu na hata nchi, tunakutukuza na kukuinua sababu ya matendo yako mema. Asante kwa neno la leo, umetuhudumia, umetunenea. Tuwasema ni asante. Tunapoendelea kesho na neno hili, Baba tuinue, utufariji na unene nasi. Bariki wa mama hawa, wazee, vijana, wasichana pia na watoto wetu. Siku ya leo, siku ya maombi, tunapofunga na kuomba na kuwakumbuka vijana, watoto wetu wote wakiwa wakubwa, wakiwa wadogo, tusaidie Bwana. Tunapowakomboa katika utumwa, katika ufungwa, tunapowaombea maisha mema, Baba wabariki na uwatende mema. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki na awatende mambo mema na atende mambo ya ajabu. Nevin Kibbs, tumesoma Danieli 1 tukaanzia mstari wa 8 na tumeingia Danieli 2 tukaanzia 1 tukafika mstari wa 10. Bwana awabariki na awatende mema. Tukutane kesho katika maombi ya asubuhi saa 9 na dakika 10 in the morning devotion, na najua Bwana atatubariki na atatutenda mema mahali popote. Mungu akubariki na akutende mambo mema na akutende mambo ya ajabu. Watu wa YouTube, Mungu awabariki na awainue. Tunawapenda sana. God bless you so much.